Sakata la mchezaji wa Simba Sport Club Yusuph Kagoma limekuja na sura mpya baada ya mchezaji huyo kuonekana kwamba alisaini katika vilabu viwili maarufu hapa Tanzania, Simba Sport Club pamoja na Yanga Sport Club katika nyakati mbili tofauti, ambapo Yanga Sport Club tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024 walisainisha mkataba na timu ya Fountain Gate ya kumchukua Yusuph Kagoma, lakini baadaye mchezaji alisema kwamba haoni namba yake katika timu ya Yanga Sport Club, hivyo basi aliamua kwenda katika timu ya Simba Sport Club. Hii ni baada ya timu ya Simba Sport Club kuleta dau kubwa zaidi mezani na kuiona nafasi yake zaidi katika timu ya Simba Sport Club. Hivyo basi Yusuph Kagoma aliamua kwenda katika timu ya Simba Sport Club badala yake na kuachana na timu ya Yanga Sport Club ambayo awali kabisa walisaini mkataba dhidi ya mchezaji huyo. Kisha baadaye Yusuph Kagoma kupata mapingamizi kutoka timu ya Yanga Sport Club ilikuja baada ya kuonekana kwamba amesaini katika timu mbili tofauti, lakini baadaye aliyekuwa waziri wa michezo nchini Tanzania Mwigulu Nchemba alisema kwamba amemsamehe mchezaji Yusuph Kagoma na ameomba uongozi wa Yanga Sport Club uweze kumsamehe mchezaji huyo ili aendelee kucheza maisha yake ya soka katika timu ya Simba Sport Club. Baadaye timu ya Yanga Sport Club ilimsamehe, lakini baadaye ilikuja kuona kwamba mchezaji huyo ameondoka katika namna ya dharau. Hivyo basi klabu ya Yanga Sport Club ilimtaka mchezaji huyo aweze kwenda kuomba msamaha ili aendelee kucheza katika timu ya Simba Sport Club, lakini badala yake mchezaji huyo alikiuka. Hivyo basi Yanga Sport Club imerudi tena katika kamati ya hadhi na maadili ya TFF na kutaka kwamba mchezaji huyo asicheze katika timu ya Simba Sport Club kwa sababu timu ya Yanga Sport Club tayari wana mkataba naye. Na mbali na hapo, timu ya Yanga Sport Club imesema kwamba lengo lao na nia yao sio kumzuia Yusuph Kagoma kucheza timu ya Simba Sport Club, lakini badala yake ni kwamba wanamtaka mchezaji huyo aombe msamaha au kama anataka kwenda kuvunja mkataba basi atoe dau nono ili avunje mkataba huo ambao aliusaini kabla ya kwenda kusaini katika timu ya Simba Sport Club. Hii imekuja baada ya kuonekana kwamba katika timu ya Simba Sport Club na timu ya Yanga Sport Club ni timu ambazo zina upinzani mkubwa sana, haswa pale ambapo mchezaji mmoja anatoka timu moja na kwenda timu nyingine, na kuonekana kwamba mchezaji huyu katika timu hiyo nyingine akifanya makubwa zaidi anazidi kusifiwa, hali ambayo inawakera zaidi viongozi wa Yanga Sport Club. Hivyo basi walimtaka mchezaji huyo aombe msamaha, ikimaanisha kwamba amesarenda katika timu ya Yanga Sport Club. Hivyo basi timu ya Yanga Sport Club sio kwamba ina kinyongo na mchezaji Yusuph Kagoma, badala yake ni kwamba wanamtaka mchezaji huyo aombe msamaha ili apate kwenda katika timu ya Simba Sport Club moja kwa moja wakiwa wamemwachia huru kabisa. Lakini cha kushangaza ni kwamba mpaka sasa hivi mchezaji huyo ana kibali kabisa cha leseni ya kucheza katika timu ya Simba Sport Club. Hivyo basi, je, kuna uhitaji wa Yusuph Kagoma kuomba msamaha wakati ili hali ana kibali kabisa cha kucheza ndani ya timu ya Simba Sport Club katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025 ambacho kibali hicho alipewa na TFF? Kama ni mara ya kwanza umefika kwenye channel yangu, unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa.